Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa wale ambao ni wageni, majina yangu ni Reverend Gloria. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa roho yangu. Nampenda Mungu sana katika maisha yangu. Nimemwona Bwana, nimemwona Mungu akinilinda, akinitetea kwa mwaka wote. Nimekuwa nikija mahali hapa, nimemwona akinijalia rehema za njiani, ulinzi na utetezi, na pia ameendelea kunitendea mambo mengi ya baraka katika maisha yangu. Nataka tu kushuhudia tu ukuu wa Mungu, maana kwa mwaka huu vile kwa Punda tulivyokuwa si hivyo vile tunavyoelekea kutamatisha mwaka. Kwa hivyo langu ni kumwambia Bwana asante, langu ni kuambia asante wale ambao mmefanikisha ibada hii kwa mwaka wote. Haikuwa rahisi, lakini kujitolea kwenu tuliweza kuwa na services kila Jumapili, na nikaona watu wakiongezeka kila siku, kila Jumapili. Nikaanza kuona watu, nilipoanza kujua community vile walivyo, nikaona pia wakinifungulia milango yao. Kwa hivyo kama familia ya ACK kwa Punda tukaweze kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia uongozi wa kanisa hili wamesimama kabisa, ambao wale tuliowachagua pamoja na congregation, kila mmoja nimemwona ameparticipate katika kila jambo. Kwa hivyo napenda kuwapongeza, napenda kuwashukuru kwa vile mlivyofanikisha mwaka huu mpaka mahali tumefikia. Bwana wa mbinguni akaweze kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo letu la kwanza ambalo tumesomewa Isaiah chapter 12, papo tumesomewa kuanzia mstari wa kwanza hadi wa mwisho. Haina vifungu vingi na inasema, na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeuka mbali, nawe umenifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane hayo katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Hapa ni neno hili la Isaya ambako anashukuru. Baada ukisoma ukirudi nyumba hapo hiyo chapter 12, utaona Bwana alikuwa amenena naye ya kwamba ataenda kuachilia chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalo toka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana itakaa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaona akifika katika hii chapter 12 anaanza kumshukuru Mungu kwa sababu ya mambo yale Bwana aliyekuwa amemwonyesha kwamba atayatenda, na anasema akaweze kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati alikengeuka akatoka katika hali ambayo haikuwa imeeleweka, lakini katika hiyo anasema kwa kuwa ujapokuwa ulikasirikia, hasira yako imegeuka mbali, nawe unanifariji moyo. Nataka kusema iwapo kunalo tukio ambalo umepitia wakati huu ama kwa mwaka huu, Bwana anasema ni Mungu wa urejesho. Bwana tunaona hapa aliweza kumrudia Isaya na akamfariji moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwamba iwapo kunalo jambo ambalo umelibeba, ambalo limesimama katika maisha yako, Bwana wetu anao ufariji ambaye Ambaye hawezi kupeana na mwanadamu. Kwa hivyo nataka mjipe moyo katika hali hiyo kwamba mtetezi wetu yu hai, naye atakutia moyo, atakusimamisha. Pengine mambo hayakwenda tulitangia tumeanza 2023. Ulikuwa na matarajio, ulikuwa na resolution zile ulikuwa umeweka, lakini katika kutembea kwako safari haikuwa rahisi, hukuweza kufikia malengo yale ambayo ulikuwa umekusudia. Bwana ananena nayo, anakwambia ufarijike kwa ajili Kristo, tunangojea kuzaliwa kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Siku zimebakia 7. Bwana Yesu asifiwe. Tukitembea leo mpaka Jumapili ijayo zitakuwa siku 7 na tutakuwa tunapokea Kristo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo. Na hapo katika mstari wa 3 anasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa analeta hofu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa tusiogope, japo ulipitia mafuriko, japo ulipitia yale uliyokuwa umeyapitia, lakini Bwana anatuambia ya kwamba tusiogope, bali tukapate kumtumainia yeye. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Tuseme nini ama niseme nini mchana wa leo? Mungu akiwa upande wetu, ni naye atakayetupinga. Bwana Yesu asifiwe. Yale mawimbi uliyoyaona, ile dhoruba uliyoiona, Bwana anakuambia usiogope. Na anasema basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, katika siku hiyo mtasema. Kuteka maji katika visima vya wokovu, yani tutambue kwamba Kristo tunayemngojea anapozaliwa ataleta wokovu katika ulimwengu wote, ataleta breakthrough katika maisha yetu. Kwa hivyo tuendelee kumtumainia, tuendelee kumngojea. Na iwapo pengine hujamjua katika maisha yako, wakati uliokubalika ni sasa, ukapate kumjua Mwokozi Kristo, ukapate kutambua. Tunaona kuja kwake kulikuwa na vipingamizi. Alipokuwa anakaribia pale kwenda kuzaliwa, tunaona watu wakiambiwa mamajusi, wachungaji waliokuwa kondeni. Na hapo hapo kunatokea mpinga Kristo, mpinga neno la Mungu ambaye ni Herode. Na maherode tunawaona katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuwa tunawahubiria next Sunday, tutakuwa na hizo topics. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie, yale ambayo tunayaona hayawezekani kwa Bwana yanawezekana. Ndiposa anasema mshukuruni Bwana, liteni jina langu, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Je, wewe katika maisha yako ni jina gani ambalo unaloliita? Ni jina gani ambalo umelitegemea katika maisha yako? Hapa tunapatiwa uhakikisho wa kumtegemea Kristo ambaye tunamngojea kuja kwake akaweze kutukomboa. Iwapo tulikuwa tumepungukiwa na mapungufu fulani, basi ni wakati tukaweze kuinuka tena, tukaweze kutangaza matendo yake kati ya mataifa na kuliita jina lake, kwa sababu jina lake ni jina ambalo limetukuka maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika Zaburi hiyo ya 92, tuna ya 96. Hapa Daudi anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Ukisoma huo mstari wa kwanza na wa pili, anaendelea kusema mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Ukienda huo mstari wa 7 anasema mwimbieni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu na wa jina lake, leteni sadaka zikaingie nywani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ni wakati ambako kila mmoja ashaweka moyo wake kwa kusherekea. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nataka kuambia ya kwamba tusisahau kumpatia Mungu shukrani, tusisahau kumletea Bwana zaka kwa ajili ya msimu huu wa Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, tumeambiwa tushukuru. Ni mambo mengi Mungu ametutendea, ni mambo mengi Mungu ametenda. Katika hali hiyo, tukumbuke kwamba tunapokuwa katika kushukuru, kutakuwa kunayo maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwa wale ambao mtaondoka, mtaenda bara, mtaenda kusherekea pale mmepanga kwenda holiday na mahali pale mtakuwa. Nataka mjue kwamba after Christmas life must continue. Kwa hivyo nataka msisahau, watoto watarudi shuleni, watoto watahitaji kula, watahitaji kuvaa, watahitaji mambo mengi katika maisha yao. Kwa hivyo tenga ya sherehe, tenga ya mahitaji yao tunapofunga mwaka. Usifurahie hiyo siku moja tu. Kunazo siku tunapoelekea kufunga mwaka, kufungua, kunayo mambo yatahitaji pesa, yatahitaji uhitaji mwingi katika maisha yetu. Bwana awasaidie na tuendelee kutafakari ukuu wa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, anatenda, anaweza. Yeye ni mwaminifu, yeye anatutetea na kutupigania katika mambo yote. Huenda pengine hukutendewa vile ulivyokuwa umefikiria unataka utendewe, lakini Bwana ananena nasi kwamba tukajipe moyo katika hali hiyo. Ni mengi, ni mengi, ni mengi. Nikiwaona hivi haikuwa rahisi. 2023 haikuwa rahisi, lakini nataka kuambia ya kwamba mtetezi wetu yu hai. Anapoenda kuzaliwa, siku zilizosalia 7, shauriana na moyo wako, mwambie Bwana unapokuja, maana neno la Bwana linatuhakikishia kwamba tukiomba chochote, tukitaja chochote, Bwana anatenda. Kwa hivyo wacha Mungu wa mbinguni unapompatia nafasi katika maisha yako na kushauriana na yeye, because tunaambiwa huyu mtoto ambaye atazaliwa ambaye ni Kristo is a good counselor. Yeye anakuja kuleta amani duniani, lakini amani inaanza na wewe na inaanza na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumshukuru Mungu, tumwambie Bwana yale ambayo tu hatuwezi, yeye kwake yanawezekana. Na sijui asubuhi ya leo ni jambo gani ambalo umeingia nalo. Bwana anakuambia yuko hapa, ni umwite na atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Isaya akapaza sauti akamshukuru Bwana kwa sababu ya matendo yake makuu. Pengine tangia mwaka umeanza umekaa tu hivi, lakini Mungu anachotaka tu kwako ni neno moja, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Kulala kwako, kuamka kwako haikuwa ni bure, maana Kristo alikuwa amependezwa nao. Ndiposa tunaendelea mwaka inapofika tarehe 25 tunakumbuka, inapofika tunakuwa na Christmas. Na Christmas it is like any other day. Hivyo hivyo mwambie Bwana, ni unajua kesho yangu, kwa sababu wakati huu nyumba nyingi huwa zinakorogeka, mambo mengi huwa yanaendelea, na Bwana huwa wanapotea kwa nyumba. Wengine wamama kama hawajanunuliwa ni nguo, watoto hawajanunuliwa nguo kwa sababu kazi ilikuwa hakuna, unakuta kunakuwa na faraka katika hiyo nyumba. Naomba familia yetu ya ACK kwa Punda, amani ya Kristo iwatosheleze, wema wa Bwana uwatosheleze, ili unapoambiwa na mwenzako ile Mungu aliyokupatia kama hakuna, basi utosheke na ujue next Christmas Mungu ataweza kutupatia. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu napenda kushukuru kwa ajili ya uwepo wako na ukuu wako Bwana. Asante Bwana, maana umeendelea kunena nasi tukapate kushukuru. Shukurani ni nyingi Bwana, hata hazitajiki. Na watu wako hao Bwana wameingia kwa ajili ya kukushukuru, na wengine kuja kusema kwamba watakuwa Bwana wana travel. Wacha Bwana ukapate kuenenda nao, wasaidie Bwana. Mwaka ulikuwa ni mzito, lakini kama kanisa Bwana tumekuona. Himidiwa, tukuka, maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu twaomba.
Kiamini.
Kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika ya watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana, nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na milele. Amen.
Ukurasa wa 26. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako,
Ee Bwana, muongoze rais wetu,
umpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
kama miti iliyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako ujaze dunia yote.
kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku inapatikana ukurasa wa 560.